Nakupenda sana mpenzi wangu, na naamini ipo siku na mimi nitakuja kupata kazi na nitakuja kukusaidia pia.
Amen babe. Siku sio nyingi, kila kitu kitakuwa sawa babe.
Nakuombea sana, haujui tu. Lakini pia naomba ukirudi basi tuweze kufunga ndoa.
Kweli di?
Ni wewe tu, na naamini ni wewe peke yako ndio upo katika moyo wangu. Wewe ndo mke wangu, mama watoto wangu, malkia.
Naweza kukubebea mtoto sasa.
Nishaharibu sasa. Di, usiseme ukamala. Kwani hujui nini unataka kwa huyu demu?
Sasa kwa nini unamuogopa kama humhofii? Mi nadhani tungeongea yetu Lazizi.
Nisikilize. Chunga kauli yako. Kusema namuogopa, mimi simuogopi yule. Yule mtoto mdogo tu. Hata tukizipanga hapa na hapa yule mimi namweka chini, mtoto mdogo sana yule. Simuogopi.
Sawa mpenzi, hebu niage basi, tusiingilie ya watu. Sasa umenuna nini kipenzi jamani?
Safari njema na kazi njema pia.
Sio kihivi jamani, hebu niage vizuri.
Kazi njema mke wangu.
Tabasamu basi, unaniaga kibabe sana mpenzi wangu.
Natamani kujua anafanya kazi gani huyu. Maana too much.
Sema.
Jamani, mbona makasiriko sasa?
Yaani unanipigia simu na unajua kabisa kwamba huyu yupo.
Acha kunipumbaza bwana. Rose kaondoka na umemsindikiza sasa hivi.
Kwani unanichunguza au? Au nani ambaye amekwambia wewe hizo taarifa?
Fanya uje au mimi nije.
Ah! Hivi huyu nani anampa taarifa zangu lakini? Afu mimi mambo ya kugandagandana kama ruba mimi siyataki haya. Wewe nilipe changu, mimi nifanye kazi yako nisipe. Ah. Wake wengine yani nimemwonyesha utamu kidogo tu ananiganda hivi. Sasa ningefungulia tu rubo lote. Ningetamani kabisa nifanye msukule muda wote, anaamka ananikuta, analala ananiona. Ah. Mimi sitaki haya mambo bwana. Kama mimi huduma yangu sigai kwa kila mtu.
Unatoka wapi na hiyo chupa yako ya chai?
Yaani nimejuta bosi. Nimepeleka chai huko. Kichambo nilichokipokea Sio cha kawaida.
Una kielele na wewe. Ulitumwa upeleke chai au shobo zako? Fanya kazi niliyokuagiza.
Bosi wewe kunigeuka kweli? Mimi nataka kuwaeka karibu, wewe hujui tu.
Acha kufanya vitu bila maagizo yangu. Fanya kile ambacho nimekuagiza tu.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Okay. Nani amekusema huko?
Lili huyo ana kiherehere, yaani mpwako. Ipo siku uvumilivu utanishinda. Bosi, nimepata kwa kweli. Na hii familia ya moto hatari. Ila siku akinishinda, nabwaga manyanda huko.
Shangazi, kwani kuna ulazima gani na wewe ufanye kazi hapa jamani?
Ben, fanya kazi yako sawa. Hayo ya kwangu mimi niachie, nitaongea mwenyewe na Bizai.
Sawa, lakini tunapoelekea mimi nitaacha kazi hapa.
Ha? Kumbe wewe huna akili eh? Wewe uache kazi kwa ajili yangu au?
Shangazi, sijasema naacha kazi kwa ajili yako. Hii familia ina shida sana. Hasa Mwinyi yule.
He, sasa huyo Mwinyi mimi nitapambana naye. Kama babako amemshindwa, mimi ndo kiboko yake. Nipo hapa.
Lili. Lili, mambo?
Poa za kwako.
Safi, naona leo umechelewa.
Nipo hapa toka asubuhi. Sema tu kuna tenda nifuatia mahali, alafu na ofisi mpya.
Oh. Sawa, niambie. Alafu sijakuona na mama. Mama yuko wapi?
Mama yupo na anti yako, si unajua tena mazungumzo ya watu wazima.
Sawa, naweza kukuuliza swali kama hutojali lakini.
Bila shaka unaweza kuuliza.
Ataniona Mswahili. Ngoja nivunge tu.
Beni, nakusikiliza.
Tutaongea wakati mwingine kama hutojali. Sio issue ya muhimu sana. Tutaongea.
Aya, sawa. Basi ngoja mimi nikamalizane na mama. Alafu nitakuja, kuna jambo nataka tuongee.
Sawa. Ashi, uko wapi? Nataka tuonane.
Nipo nyumbani sijatoka.
Sawa, fanya tuonane kwetu basi. Maana anti hayupo, yupo kazini huko.
Na mzee wako?
Kasafiri Ashi, ni muhimu sawa. Kama nusu saa tuonane hapo.
Hey, bwa mdogo, vipi tena mbona na virago?
Nimetoka shopping hapa.
Sasa bwa mdogo, shopping gani ambayo umetoka wewe? Wakati tunajua kabisa kwamba wewe hauna kazi, kula kulala kwa kaka yako hapa.
Acha dharau bro. Hivi unadhani mimi Mario kama wewe? Hizi pesa mimi kanipa kakaangu.
Unasemaje wewe? Kakupa nani?
Pesa kanipa kakangu na yeye nimemwacha baa saizi analewa. Mimi nimeweza zangu shopping, kanipa hela, nimerudi zangu hapa.
Ah, jamani. Mtume, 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 mtume. Ah! Jamani, kwa hiyo pesa zangu mimi ndo mnazifanyia hivi? Yaani nilivyozihangaikia hizi pesa angejua kaka yako, afu anakuja kuzifanyia hivi.
Sawa, hakuna shida.
Ah, wewe ficha basi na wewe. Ah.
Wewe ni nani? Mbona sikufahamu? Wewe kijana, mbona unijibu? Umekuwa bubu ghafla au kiburi?
Wewe mzee, unataka shari au? Mimi mwenzio nimepinda, sina akili hata moja baba. Wewe kanyage.
Asante sana Bizai. Yaani wewe ni zaidi ya ndugu kwetu.
Sisi ni ndugu tayari. Unajua kakako Ali ana mchango mkubwa sana kwetu kwa kweli, na siwezi kuacha familia yake hata siku moja.
Jamani, asante sana. Asante sana zaidi ya sana.
Tuko pamoja. Nashukuru kama tupo na mimi na najihisi kama bado nipo na Ali.
Ah, usijali, Ali atakuja. Ndio maana kaniambia nije nimshikie kibarua chake, yeye apumzishe kichwa.
Nimemwelewa sana sana, japo mwenye sijui nifanyeje mwenzenu akiwa.
Tumwachie tu Mungu.
Wewe kijana, usinifanyie jeuri. Mimi shida yangu namtaka Beni.
Sasa wewe Beni hujui pa kumpata au? Au nyinyi ndo watekaji wenyewe mnataka kuteka watu tena?
Hivi unapata jeuri gani ya kunijibu mimi? Nyie watoto wa siku hizi ni viburi au mnalana? Au na wewe ni mtoto wa mtaani kama huyu Beni? Yaani bora mngeachwa huko huko mtaani mkatelekezwa na familia zenu, maana mna tabia chafu sana.
Unaongea nini wewe mzee? Unataka kusemaje?
Wewe kijana, shika adabu yako. Mzee ni nani? Unaniona nina mvi kichwani? Sasa akija huyu mwenzako mpe salamu zangu, au nikifanikiwa kwenda mgawani nitapambana naye huko huko.
Sasa vipi?
Wewe, hebu sogea.
Oh, niache bro. Nini sasa?
Siwezi kukuacha. Eh? Siwezi kukuacha hali ya kuwa mnajua kabisa kwamba mna pesa zangu. Mnajua mimi pesa nazipataje?
Ha?
Nakuuliza, mnajua pesa mimi nazipataje mpaka mnaenda kutumia tumia tu ovyo ovyo huko?
Sasa mimi nahusika vipi na hizo pesa? Wewe jamaa vipi? Dishi limeyumba nini?
Unasemaje wewe? Nani dishi limeyumba?
Sasa mimi nakosa gani? Kwani hizo pesa ulinipa mimi? Huo onevu bro bwana.
Wewe. Unathubutu kuniambia mimi dishi limeyumba?
Sijapenda kabisa anti kuja kufanya kazi hapa.
Kwa nini jamani? Mbona mimi naona hakuna shida.
Lili, wewe uone kama tunajizalilisha? Kwani hamna kazi sehemu zingine za kufanya kazi jamani?
Beni, toka utoto wangu hadi napata fahamu zangu, babako ndio kaisaidia hii biashara mpaka tumejenga. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana hapa.
Sawa, lakini mimi na mtazamo tofauti juu ya hilo. Sioni kama ni sawa hii.
Hebu tuachane na ya kwao. Muhimu wanajua umuhimu wao kutusaidia.
Sawa, tuendelee na kazi au mengine acha niwaachie wenyewe.
Usiwe hivyo bana, unanitia unyonge ujue.
Sawa, tuendelee na kazi tu. Tuachie mambo yao.
Kulikoni? Mbona umekuja huku wakati eneo lako la kazi sio hapa?
Nimeona tu nije kumpitia kijana wangu.
Kwani mtoto mdogo huyu? Hata ukijileta hapa wala urudishi kazini hapa.
Kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Mbona kama sikuelewi?
Huwezi kuwa na ndugu kama mimi. Tena punguza mazoea.
Sawa bosi Mwinyi. Acha niende.
Kwani kuna mtu kwa kushika miguu hapa? Hakuna anayekutaka. Sikiliza mzee. Tena siku nyingine ukithubutu kukanyaga hapa na kukata mshahara.
Huo ukorofi sasa bro. Sasa unampigia nini? Unaendelea kumpiga kufanya nini?
Dogo, kaa kimya. Haujui nina uchungu kiasi gani na hizi pesa. Au unajua mimi nazipataje hizi? Au unalopoka tu?
Kaka, usinihukumu. Mbona nipiga? Kosa langu nini?
Naomba pesa zangu sasa hivi kabla sijakubadilikia.
Pesa zipi? Umenipa mimi pesa wewe? Kwa makubaliano gani?
Wapi tuliandikishiana unanipa pesa nikurudishie? Mimi na wewe. Wapi?
Bro, ukimgusa tena na kupeleka polisi. Maana naona anataka kutuletea ujinga sasa. Sio anataka kuchukua sheria mkononi umpige. Sasa unaendelea kumpiga ili iweje? Kashasema hajachukua pesa.
Dogo. Yaani light kama ungejua hizi pesa napata kwa shida gani. Nye. Hivi mnajua ugumu ambao nakutana nao kwenye kutafuta hizi pesa? Eh? Mnajua changamoto gani ambazo mimi nakutana nazo kutafuta hizi pesa? Au mnaona raha tu kutumia pesa za wanaume zenu? Eh? Mnaletea mambo ya kike nyie, si ndio? Pesa zangu ziko wapi? Oya, mimi sichekeshi wanangu. Pesa zangu ziko wapi? Mnaona raha tu kutumia pesa za wanaume wenzenu, si ndio?
Shikamoo Anko Mwinyi.
Angekaa kimya ungesema hana adabu. Anakusalimia unakaa kimya. Anko Mwinyi hufanyi vizuri.
We binti, punguza mazoea na mimi. Kapuku mmoja tu wewe. Ananipa nini hiyo salamu yake?
Samahani jamani. Anko, nisamee mimi. Mambo yasije yakawa makubwa bure.
Tena naomba upunguze mazoea. Fanya kilichokuleta.
Sawa anko. We vipi tena hadi huku? Si nimekwambia nisubiri nyumbani jamani, tukutane nyumbani.
Huko kwenu kuna makubwa, ndio maana nimeshindwa kungojea.
Makubwa gani hayo?
Mwinyi kaja nyumbani, kaongea maneno mazito mpaka nikashangaa mengine.
Nyumbani kwetu au nyumbani kwenu?
Kwa tufanye nini na wewe? Kaja kwenu, kuna vitu kaongea mpaka nimeshtuka mwanangu.
Tatizo lako wewe Ashi, waga uongeagi vitu ukamaliza, unaongea nusu nusu. Sasa si uniambie ni nini? Unashangaa nini baada uniambie?
Sikia, tutaongea baadaye basi. Babako.
Babangu. Shikamoo baba.
Wewe sikio la kufa eh?
Ashi. Sasa mbona umeniacha roho juu? Mwinyi kasema nini?
Sio kuongea katika simu, ila kifupi kazungumza, wewe ulikuwa mtoto wa mtaani.
Naomba ufanye kazi Ali. Unajua mimi na wewe wapi tulikotoka. Mwinyi achana naye.
Lakini anasimama kama bosi wangu pia.
Sipendi haya maisha Mwinyi. Uzalendo utanishinda. Sawa?
Kwa sababu ya hali dada, eh? Sijali chochote. Fanya unachoamua.
Naomba Ali asiguswe. Na kuanzia sasa atafanya kazi mgahawani. Sawa?